Tunaposema kukwama tunamaanisha nini? Amekwama. Nisikilize hapa tena pole pole. Nasema amekwama. Unaweza ukampigia rafiki yako simu ukamwambia mbona hufiki? Atakwambia jamu, kuna jamu kubwa sana, kwa hiyo nitachelewa kufika kwa sababu kuna jamu kubwa sana. Kwa hiyo jamu imefanyika kikwazo cha muda. Huyu yuko tayari, gari lake halina shida, lakini jamu, foleni imemkwamisha. Matokeo ya kukwamishwa ni kucheleweshwa. Ule muda unapotea kwenye foleni, ule muda ambao alitakiwa afanye alichotakiwa kufanya kwa wakati, foleni imemkwamisha. Glory to Jesus. Foleni imemkwamisha. Fikiri kama alikuwa anaenda kwenye interview saa 5 kamili, yuko barabarani, foleni imemkwamisha. Nisikilize polepole pole. Na kuna mwingine yamkini ana ahadi ya mahali, alafu anaendesha gari lake, amefika mahali kwenye matope, gari limekwama kwenye matope. Kwa hiyo si kwamba gari halina mafuta, ila gari limekwama kutokana na matope. I am speaking this very spiritual. Naongelea rohoni, tunaenda sawa sawa. Amekwama gari kwenye matope, vyeti anavyo, kila kitu kiko sawa, mafuta kwenye gari hapo, lakini tairi zimekataa, imekwama kwenye matope. Huyu mtu tayari ameshakwama kwenye muda, ameshakwama kwenye muda. Hili ni gari, na kuna wakati mwingine matairi yako sawa, kila kitu kiko sawa, lakini tairi likapata panja. Maana yake tairi kupata panja limemkwamisha muhusika kufika kwa wakati mahali alipotakiwa kufika. Unisikilize, kuna ofisi zingine hazitakuelewa tairi lilipata panja, watakususpend uko nje ya muda uliopangwa kiofisi, lakini kwenye moyo wako unajua kabisa tairi lilipata panja. Hakuna bosi atakaye kuelewa kwamba nimechelewa ofisini kwa sababu haisi ilipata changamoto na dereva alikosa jeki ya kupandisha tairi. Hawezi kuelewa, anataka ufike kwa wakati sahihi. Nini nataka kuzungumza hapa? Si kwamba mtu amekwamishwa na dhambi tu ndo dhambi imemkwamisha maisha yake asiende. No, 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 no. Inawezekana utendi dhambi, lakini kuna vitu vimekukwamisha kupiga hatua, vimekwamisha kupiga hatua. Huu mwili unaweza ukawa unataka kwenda mahali kula chakula, lakini ghafla goti likakataa. Haimaanishi kwamba kichwa kina shida, haimaanishi kwamba mikono ina shida, lakini mguu unao shida. Sasa kuna watu tumekwama sehemu tofauti, kwa sababu kuna mwingine si mbaya kutoa sadaka, yuko vizuri, si mbaya kwenye maombi, yuko vizuri, lakini kilichomkwamisha ni kinywa chake, hakina lijamu. Kinywa kimemkwamisha, anashindwa kujizuia, anashindwa control. Kwa kinywa kimeharibu taratibu.